Karibu tena ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu ambavyo kila siku vinakujia kupitia First Tv TZ. Niko tena mbele yako Sheikh Ali Abdalla Kambangwa. Si kwa lolote ni kukufikishia kile kipindi chetu cha utabiri wa michezo. Leo niko mbele yako kukuletea utabiri kati ya timu ya Namungo FC ya Lindi na Young African ya kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo tunataka tujue leo itakuwa namna gani. Lakini ukumbushe ndugu mtazamaji, wakati unafuatia vipindi hivi usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata utabiri wote unaokujia katika chaneli yako pendwa ya First Tv TZ. Nende moja kwa moja ndugu mtazamaji, kila wakati na kariri kukueleza kwamba utabiri wetu unajikita sana katika kuonyesha bahati ya timu zetu. Bahati ya timu zetu kulingana na nyota za siku na nyota ambazo za asili ya timu zetu. Kwa hiyo leo iko namna gani? Hawa Namungo FC wanaingia uwanjani hali ya kuwa wameelekeana na nyota ya Asadi. Nyota ya Asadi. Nyota Asadi ni nyota ya Simba kwa Kiswahili ambayo inamilikiwa na kaukabu ya Shemsi. Lakini hawa Young African wanaingia uwanjani wakiwa wameelekeana na nyota ya Sartwan. Nyota Sartwan ni nyota ya nne ambayo inamilikiwa na kaukabu ya Kamari. Kwa hiyo utaona ndugu mtazamaji kwamba hii nyota ya Asadi asili yake ni moto na nyota ya Sartwan ambaye ni Kaa asili yake ni maji. Kwa hiyo maji na moto vinapokutana, maji yana asilimia kubwa ya kuuzima moto. Kwa hiyo hivi ndio tunaona nyota zao zilizosimama kwa leo. Kwa hiyo nikwambie kwamba nyota zote hizi ni nzuri. Nyota zote hizi ni nzuri, chochote kinaweza kikatokea katika mechi ya leo, kwa sababu ni mechi ya kikakika na watu timu zote inaonekana zimekaniana na timu zote inaonekana ziko vizuri, hasa ukizingatia Namungo yuko katika uwanja wa nyumbani. Ndugu yangu mtazamaji, kipi kitakachofuatilia? Tunaona kwamba Young African wao tunawapa asilimia 55 katika mechi ya leo, pamoja na kuwa na Namungo nao wako juu sana, lakini tunaona kwamba Yanga wanaweza akatoka leo hali ya kuwa ni kidedea. Kwa hiyo mpira utakuwa namna gani? Mpira utakuwa vuta ni kuvute na kutegeana kwa namna moja au nyingine, lakini kama Yanga watafungwa kipindi cha kwanza, kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana kurudisha goli hilo kipindi cha pili. Kwa tunaona kipindi cha pili Namungo nao wameshika nani? Wameshika furaha. Kwa tafsiri zingine tunasema kwamba kama Yanga wanaweza wakashinda kipindi cha kwanza, watahadhari kipindi cha pili, Namungo wanaweza wakarudisha goli hilo. Ila tunachosema kwamba tunachokiona cha moja kwa moja kabisa kwamba tunaipa Yanga asilimia 55 na tunaipa Namungo asilimia 45 katika mechi ya leo. Ndugu yangu mtazamaji, nikusihi tena na nikukumbushe kwamba huu ni utabiri tu. Ni utabiri ambao unaonyesha bahati za nyota ya timu zetu. Unaweza ukabadilika wakati wote kulingana na jitihada za timu yenyewe, lakini pia kulingana na jitihada za kamati za ufundi. Hivyo na kuweza, ndugu mtazamaji, endelea kufuatia vipindi vyetu, lakini kuombe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare kwa jamaa zako wa karibu, ili taarifa hizi za utabiri zienee, ziwafikie kila mmoja, tufurahie na tujue ushindi, timu gani inashinda kabla hujaingia uwanjani. Asante sana kwa kunifuatilia vipindi hivi. Endelea kuungana nami Sheikh Ali Abdallah Kambangwa. Asante.